Kabla sijasema hiyo, mimi ni kushukuru wewe uliyekuja kutafuta ukweli. Huo ndio waandishi wa habari wa kisasa, usiwe biased. Nataka uje ujionee, na kama ulivyoonyeshwa, kwa kweli hakuna anayezuia umeme kupita. Nadhani umeona njia nzima wamekuelekeza kiutaratibu, makubaliano, umeme ufike wapi, upatikane kutokea kona gani. Hilo ndio jambo muhimu, na mimi kuombe waambie ulimwengu wote kwamba nini umeona na picha hizi unazopiga basi waonyeshe hakuna anayezuia umeme. Kwa sababu gani? Image hakuna mgeni, ni ndugu zangu wale. Mimi sina uwezo huo, nimelelewa na watu wa Image. Unaona, nilieleza kwa mwenyekiti wa kijiji cha Image kwamba haitatokea kitu kama hicho, wasikudanganye. Umeme kamilisha taratibu hapa, umeme wafikie upesi watu wa Image. Wito wangu kwa wataalamu, uadilifu, uadilifu. Mimi nimefikia umri wa kustaafu, nimetumikia taifa hili, naamini hakuna kitu muhimu kama uadilifu. Huu uongo huu inaashiria kwamba uadilifu ni haba, na wale wanaoshughulikia uadilifu kwa kweli wafuatilie mambo haya, wasilegeze hata kidogo, ili tuje tuwe na wataalamu ambao wanaweza kushindana na dunia nzima. Tukiendelea na michezo michezo, nchi yetu itakuwa nyuma kila siku, mambo yetu yatachelewa. Mambo yetu yatachelewa. Wataalamu tafadhali, tafadhali waheshimu utaalamu wao na wawahudumie wanajamii na Watanzania kwa ujumla. Asante sana.
Kwa majina naitwa Majuto Samueli Mponzi, diwani wa kata hii. Miongoni mwa kata hii kuna kijiji changu cha Image ambacho kinatakiwa kiunganishiwe umeme wa REA kutoka Kidegembye kwenda Image, na nguzo zipo zilishawekwa, lakini kuna hii inayokuwa inaongeleka kuwa Bwana Gilead Ngewe ndio anafika maana kwa anazuia umeme pale, ni hapana. Nataka nielekeze wananchi wangu kwa jambo hili halipo, ila isipokuwa tu ni kwamba ambacho nataka nikisemee kuwa ni kwamba waunganishaji wa umeme huu TANESCO walifika mara waliishia njiani. Na kingine niseme kuwa ni kwamba Gilead Ngewe ambaye ana eneo lake amelitoa mita 40 kutoka barabara kuu, umeme umepita kwake na umeme upo, isipokuwa tu mimi rai yangu niombe ni kwamba hivi hao waunganishaji wa TANESCO ambao wanakuwa wanafika mahala wanataka kutuunganishia mradi waje waukamilishe, isifike mara tu tunafika mara tunaongea kwa kuna mtu anazuia, kuna mtu anazuia, lakini hapana. Nataka niseme ni kwamba Gilead hajazuia umeme na alishatoa eneo lake na umeme umepita kwangu. Ombi langu kubwa mimi niombe kuwa nataka niongee kuwa ni kwamba wananchi wangu wa Image kiujumla ambao wanataka mradi huu waondoe hofu. Gilead Ngewe hajazuia umeme na umeme umefika mara umekuwa umepita kwake.
Kutoka pale ambapo umeishia umeme mpaka hapa zinatakiwa takriban nguzo ngapi?
Kutoka pale ambapo umeishia umeme zinatakiwa ni nguzo 9 na ambazo tayari mkandarasi alishakuja, tulishapima. Ina maana imebaki tu ni kuunganisha umeme kutoka pale mpaka kuunganisha laini kubwa kwa ajili ya kuwasha. Kwa hiyo na hizi process zipo tayari. Kama Mungu atabariki lisitokee lingine, kufikia tarehe 15 atakuwa ameunganisha na umeme utawaka.
Unadhani hapo awali kinaweza kikawa kitu gani ambacho kilikwamisha mpaka umeme kuchelewa kuunganishwa kwenye eneo hili dogo ambalo limebakia?
Ambacho kiliweza kufika mara kuchelewesha, tuseme tu, ninarudi nataka niseme kitu kimoja kuwa ni kwamba wakandarasi wetu hawa wanavyokuwa wanachukua miradi ni vema kuna wakati mwingine wakafika mara wakafata zile taratibu ambazo zinafika mara zinakuwa zitakiwa. Isipokuwa tu ni kwamba kuna kitu ambacho mimi nataka niseme kuwa ni kwamba huyu mkandarasi wa mwanzo ambaye alifika mara kuja, alikuja kutaka kufika mara kuweka umeme, nilionana naye na nikamuelekeza, akasema kwa bwana, haina shida, umeme sisi tutachukua tutauwasha. Kwa hiyo sitofahamu iliyokuwa imewatokea na kwangu walikuwa hawajulishi, lakini baadaye ilivyokuwa inaonekana kwa bwana Ngewe anazuia umeme, Ngewe anazuia umeme, lakini baadaye tumoja kuiona hapana, ni hali tu ya wakandarasi kutaka tu kufupisha, yani tuseme tu mkandarasi alikuwa hayupo, yani ni kama ujanja ujanja ambao anakuwa anaufanya yeye, lakini pa kuchukulia umeme ndio hapa tupokuwa tumemuonyesha ambapo nataka kama achukulie umeme ni tofauti anavyokuwa anataka kupita yeye.